Kusema Simba oye, Simba oye. Sawa.
Mzee wa Kilinge, unaposema wazee wa upinde manake nini? Ni zile alama za pale za mashindano au za michuano?
Hilo bwana liko wazi. Hilo liko wazi. Umeelewa? Hilo liko wazi. Na mimi nimesema sijui engineer kwamba atashiriki msimu ujao, sijui.
Jumatatu mnachezea uwanja ule ule, zile zitakuwa zijatoka zile stickers.
Na mimi kama sijatoka
Wiki hii.
siendi. Sawa. Mimi kama sijatoka siendi. Sio nafiki.
Sawa.
Sawa, nisiwe nafiki. Umeelewa vizuri eh? Nisiwe nafiki, sitaki kuwa nafiki. Kwa sababu kwa kuwa ninaipenda timu yangu, ninaipromote timu yangu, na sio kwa kuwa sijaenda mimi ndo wengine wasifanyeje?
Wasiende.
Wasiende, waende. Mimi nafsi yangu ndo nimesema hivyo. Kwa sababu ile alama mimi si lazima niseme ukweli, ila alama ni ya nini? Ya upinde. Ni alama ya tatizo duniani. Lile tatizo, lile janga. Lile pale ni janga. Tusitaki kufichana. Kwa sababu gani? Hata kama ikiwepo Yanga leo ndo kashiriki pale, hawa Madunduka lazima wangeongea. Wangeongea kusema, yani wangeposti kama ilivyo tunaposti sisi.
Sure.
Wangeposti alama ya upinde. Yani hatuposti kwa sababu ya majungu ya kushiriki nini Simba mashindano yale. Tunaposti kile kitu tulichokiona katika utani wa Simba na Yanga, lazima tukiseme ukweli. Na siku zote mtani ndio anayeongea ukweli. Hata sisi hapa watani zetu tunapokuwa na shughuli, tunapokuwa tumefiwa, wanakuja, wanatumwa watani. Wanakuambia bwana nenda kwanza Kilinge, hiyo ana roho mbaya. Akifika mgeni kwake ana choyo. Maana yake mtani anakuja. Akishakuja pale anaongea ukweli.
Mpaka kwenye msiba.
Umeelewa? Mpaka kwenye msiba anaongea ukweli. Na anaongea ukweli sio ndugu yako, ndugu yako aongee ukweli. Mtani ndio anaongea ukweli. Ndugu yako akiongea ukweli unamkasirikia, mnaweza mkauana. Mnaweza kupigana ngumi ujue. Anaweza ukasema yule anakasirikia kwa sababu ya maendeleo ya nini. Kwa maana yake mimi si huyu Simba, upande mwingine ni mtani wangu. Upande mwingine nimemfanya ni mwanangu. Umeelewa vizuri? Maana yake namwambia, na hata yeye ningekuwepo, yeye ikawa hayupo, angeniambia baba umeteleza. Sawa? Huo upinde unatangaza kitu fulani. Upinde ni alama ya kutangaza ushoga, kusema ukweli. Hilo liko wazi. Alama ile ni rangi saba duniani, rangi saba, utambulisho wa kitu fulani.
LGBTQ hiyo.
Leo hivi ukiona kila kampuni ujue ina alama yake, kila kampuni ina alama yake, na kila kampuni ina logo yake. Kwamba leo hivi hii nembo ikitoka hapa hii, pap, ikawekwa nembo ya Madunduka. Sawa? Lazima mtu atasema Madunduka jezi yao tangu lini wamepata ya njano? Sawa? Wamepata ya njano kwa sababu gani? Atasema hivyo kwa sababu nembo kaiona ya Madunduka. Lakini nembo ni ya Yanga. Lazima mtu atatambua Yanga. Hii ikitoka hii mtu hawezi kuita jezi ya Yanga, ataita jezi ya njano tu inayofanana na Yanga. Sawa? Kwa maana yake ile alama iliyokuwepo pale chini imetandikwa na wenyewe walipoa. Wenyewe walipoa kusema ukweli. Walitarajia itakuwepo yale mabango yale yale, lakini walivyoona ile alama imetandikwa katika chini kabisa ya nini?
Eneo naikanyaga maana.
Wanaikanyaga wachezaji nini pale. Alikiba kaenda kuimba, ina maana alivyoenda kuimba wanaiangalia ile, wana support lile jambo maana yake.
Kwa hiyo tuseme sasa na Alikiba naye tunamzungumziaje?
Umeona?
Manake ilibidi kama ni mtu ambaye ana msimamo na jambo hilo, kama ni swala linahusisha ushoga, manake asiende pale.
Wewe kaenda msanii gani pale?
Alikiba.
Sasa Alikiba unataka kuniambia msanii mkubwa hapa Tanzania? Yaani kwa sasa hivi.
Msanii kubwa nani? Konde Boy.
Wewe fili kila siku unasikia huko Diamond Konde Boy, Diamond Konde Boy, Diamond Konde Boy. Sababu tusitaki kuongopeana. Umeelewa vizuri? Kuimba taarabu na kuimba vitu vile sasa hivi tofauti. Sijui unaelewa vizuri eh? Alikiba sasa hivi wanamtengeneza Amadunduka apate vibe. Umeelewa? Alikiba anatengenezwa apate nini? Apate vibe. Sawa. Ili aje huku sasa 20 zile 20 kwake yeye na Diamond na nani? Harmonize. Kila ukisikia mgogoro sasa hivi Diamond na Harmonize. Ukisikia magari watu wanashindana Diamond na Harmonize. Ukisikia kila kitu wanashindana Diamond na Harmonize. Ukisikia watu wanaenda kuimba mziki nje huko ya nchi, Ulaya sijui wapi, Diamond na Harmonize. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake tunakuja unaponiambia Alikiba pale chata kubwa, chata kubwa, na ndio maana kapewa dakika 2 tu kuimba mziki. Wewe msanii mkubwa anapewa dakika 2. Mzateremke pale msanii apewe dakika 2 tu kuimba na wachezaji wameingia. Haiwezekani. Na maana
Ile shughuli ilikuwa ni inasimamiwa na CAF wenyewe.
nani?
CAF wenyewe walikuwa wanasimamia kwenye upande wa ratiba.
Upande wa ratiba ilikuwa anasimamia CAF, ndio maana wakamtoa yule Alikiba ndani ya dakika 2 wakafanyaje? Walioenda kuomba ni wameenda kuomba Madunduka. Sawa? Bwana, unajua kwa kuwa sisi tunashiriki na tupo hapa.
Naomba
Na tunaomba nafasi fulani msanii wetu ndo aperform katika nini? Katika hilo tamasha. Sawa sawa. Msanii gani wale kafu akamwangalia wakaona hivi wewe angeimba Burna Boy pale angechukua dakika 2. Burna Boy aimbe pale angechukua dakika 2. Au Alikiba aimbe pale, nani Harmonize aimbe pale, au Diamond aimbe pale angechukua dakika 2. Yeye kaimba dakika 2 tu kwa sababu gani? Msanii wa kawaida tu sasa hivi. Unajua lazima tukubali na ukweli. Tuende na ukweli. Mimi siongei kwa majungu. Umeelewa? Alikiba mimi nampenda. Sawa, msanii wangu sana tena kuliko nani? Kuliko Diamond. Umeelewa vizuri eh?
Lakini kwa ukubwa
Ehe, kwa ukubwa alioshika chati duniani au Afrika wanazungumziwa ni na nani?
ni Konde Boy na Mondi
Ni Konde Boy na nani? Na Mondi. Ndo bato tu yani bato mtoto wa Kigoma yule na mtoto wa wapi? Wa Mtwara.
Mtwara.
Wawili hawa ndo bato zao. Sio kwamba huyu Alikiba hataki kuingia katika ile bato. Sawa.
Na wengine wanasema kwamba Alikiba ameomba ile nafasi ya kupiga show, ameandika barua, jamani naombeni. Watu wanasema sana kwenye mitandao.
Unajua mimi kusema ukweli, kwa sababu watu tu watasema Mzee wa Kilinge anaponda ponda sana watu, anatukana tukana sana watu.
Wewe unazungumza ukweli.
Umeelewa? Na Mtanzania ukitaka umkere,
Mwambie ukweli.
hata mimi umeelewa, mimi si Mtanzania. Basi inapofika ukitaka uniuzi, basi itakuja wewe unapotaka kuniambia ukweli ndio utaniuzi. Yani pale yani inakuja kitu yani kinauma. Na Mtanzania hatujazoeshwa toka utotoni na wazazi wetu kuambiwa ukweli, ndio tatizo hilo, ndio linalokuja.
Naomba kuambiwa ukweli.
Mimi data nazipata. Hata hapa ulivyoniuliza hilo jambo, mimi nilikuwa nalifumba kwa sababu Alikiba nampenda sana msanii wangu.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Lakini ni kweli kaomba ile chance kupata apate vibe ajulikane barani Afrika, kwa sababu pale kuna watu wengi, kuna watu wametoka FIFA, kuna watu wametoka Ulaya, kuna watu wametoka Afrika Mashariki na Kati, kuna watu wametoka Afrika Magharibi, kuna watu wametoka Afrika ya Kati, kuna watu wametoka sijui wapi.
Ah, okay.
Yaani dunia mzima watu walitoka toka, yani wapo na wanaangalia lile tamasha. Ina maana msanii anapo perform pale anaangalia huyu msanii gani? Mtu ana Google.
Sawa sawa.
Sawa, huyu msanii gani? Ina maana kufuatiliwa kule na jina lake. Ina maana ndo alichotaka yeye kwanza, ndio maana akapeleka barua. Kweli Alikiba akapeleka barua. Kapeleka barua. Mimi kuna mtu wangu wa Simba pale kaniambia. Yupo pale, mimi sweba yangu. Yupo kaniambia Alikiba kweli kaomba chance na sisi tukaenda kufanyaje? Kumwombea. Na ndio maana nikatanguliza neno Simba ndo ameenda kuomba nini? Kuomba kafu. Umeelewa?
Tunaomba.
Kwa kuwa wao ndo wamepewa nafasi.
Tutamwombea kijana wetu.
Wamepewa nafasi ya nini? Kuja kushiriki nini? Wamekuja kushiriki ili tamasha hapa kwa ufunguzi. Ina maana Alikiba kapeleka barua upande wa Simba, Simba wamepeleka barua wapi? Wameenda kuomba pale. Ni kweli Alikiba kapeleka barua kwenda kuomba, hilo liko wazi na mtu asilipendelee, na mimi sisemi Alikiba ni bado Yanga. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia Alikiba bado Yanga. Ila sasa Diamond, uwepo wa Diamond kuja wapi? Kuja Yanga.
Yanga akashtuka.
Uwepo wa Konde Boy wapi?
Harmonize.
Yanga. Uwepo wa huyu nani huyu Jux sijui Mario sijui nani sijui na Jux, uwepo Yanga.
Nani? Mario na Jux.
Uwepo wa yule mwanaume wa nani huyu, nani Billnass.
Billnass.
Billnass. Umeelewa? Yanga.
Nandi mwenyewe.
Nandi mwenyewe Yanga. Wasanii kibao Yanga. Akaona
Kazuchu lakini Simba kale.
yule pale sasa hivi unamwona. Anamuona sasa hivi anavaa jezi ya nani? Anaangalia. Umeelewa vizuri? Mimi siwezi kumiliki mke wangu akawa dunduka, lazima nikimiliki mke wangu.
Msilimishe.